Na leo tunaenda kuandika historia ambapo makandarasi, washauri elekezi na wadau wa sekta ya ujenzi tumekutana mahali hapa kujadiliana tumefanikiwa wapi, tumekwama wapi, na maazimio ya leo yanaenda kuleta mabadiliko chanya katika sekta ya ujenzi. Mkutano huu ni mzito, ndio maana unaona na chama chetu, katibu mkuu wa chama yupo hapa, anataka kuona namna serikali kupitia Wizara ya Ujenzi yale ambayo tutajadili hapa, maazimio ambayo tutapeana, namna tutakavyoenda kuyatekeleza. Kwa hiyo niwashukuru sana makandarasi, washauri elekezi na washiriki wote kwa kuwa pamoja nasi, na washukuru. Kama nilivyosema awali, serikali ya awamu ya sita inayo dhamira ya kuleta mageuzi chanya katika sekta ya ujenzi. Sasa ili tuweze kupata matunda ya mageuzi haya, tunahitaji mambo makuu mawili. Cha kwanza ni utayari wenu, utayari wa kifikra, utayari wa kimawazo na utayari wa kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Jambo la pili, maazimio tutakayojadili na kukubaliana leo tukayafanye kwa vitendo. Kama mnavyofahamu, sehemu kubwa ya bajeti ya serikali hupelekwa katika ujenzi na uendelezaji wa miundombinu. Katika kutekeleza miradi hii, wadau wakubwa ni nyinyi, kwa maana ya washauri elekezi pamoja na makandarasi. Tathmini ya jumla inaonyesha kwamba ingawa idadi ya miradi iliyotekelezwa na makandarasi wazawa ni asilimia 96 ya miradi yote iliyosajiliwa na CRB, miradi hiyo kwa thamani ni asilimia 38.5 tu ya thamani ya miradi yote iliyosajiliwa. Kwa ulinganifu wa idadi ya makandarasi wazawa waliosajiliwa na CRB, tathmini inaonyesha kwamba makampuni yenye sifa za wazawa ni 14,000 sawa na asilimia 94.6, wakati makampuni yenye sifa za wageni ni 800 sawa na asilimia 5.4. Naomba mnisikilize na takwimu hizi. Hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje ambao ni wachache kwa idadi niliyoitaja ya asilimia 5.4 wanatekeleza miradi michache ya asilimia 4 yenye thamani kubwa ya asilimia 61.5. Narudia, hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje, yani kwa maana mia nane na wazawa 14,000 ni wachache kwa idadi. Makandarasi wageni ni asilimia 5.4, wanatekeleza miradi michache. Ukichukua miradi yote, miradi wanaotekeleza ni asilimia 4 ya miradi yote, lakini thamani yake ni asilimia 61.5 kuliko makandarasi wazawa ambao ni wengi kwa idadi, kwa maana wote 14,800, ile 14,000 ya wakandarasi wazawa ni asilimia 94.6. Sasa nyinyi mnatekeleza miradi mingi asilimia 96, lakini thamani yake ni ndogo, ni asilimia 38.5. Hiyo ndio imetufanya tukutane hapa tujadili. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponipa jukumu la kumsaidia katika Wizara ya Ujenzi. Maelekezo yake ni kwamba anzieni hapa kama baseline, ita wakandarasi wote na wadau wa sekta mjadili tunatokaje hapa, kwa sababu hii sio sustainable kwa mustakabali wa nchi yetu.